Lakini mimi sikumpenda. Ndivyo alipoona nimemkataa, alinitangaza kuwa mimi ni shoga, na tayari nilishalegea na nilikuwa na mambo ya kike, hivyo karibu kila mtu alijua. Nilipata msongo wa mawazo na nikapata aibu karibu kila siku. Niliamua ninywe vidonge vya malaria ili kujiua, lakini kwa bahati niliwahiwa. Nilipelekwa hospitali na kupona. Wazazi wangu waliitwa na walipoulizwa chanzo wakaambiwa mimi ni shoga. Hakukuwa na ushahidi na mimi nilikataa, ila baada ya baba yangu kusikia alinisusa na akakataa kunilipia ada. Na niliporudi likizo ya mwezi wa 6 alikataa hata nisirudi nyumbani. Na hapo nikachukua jukumu la kwenda likizo kwa bibi yangu. Na wakati huo babangu mdogo alimaliza chuo na alikuwa na kazi yake. Nilitoroka kwa bibi na kumfuata, ila nikaja kujua kuwa kumbe alikuwa anaishi na mwanamke. Nilichanganyikiwa, ingawa mama alikuwa tayari kunilipia ada ya shule ili nirudi, lakini nilijikuta sijithamini. Sioni haja ya kurudi tena shule, kwani nilikuwa naona aibu. Nilianza kuzunguka mabaa, nilibadilisha wanaume, kwani nilikuwa nishaharibika. Siwezi tena kulala bila mwanaume. Uume wangu ulikuwa haufanyi kazi tena. Hata niliacha, hata nikikaa uchi na mwanamke, najihisi ni mwanamke kabisa. Sikuwa navaa nguo za kike kwa sababu nilikuwa naona aibu, lakini kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana. Mwaka jana niliugua sana. Nilipoenda kupimwa nilikutwa nimeambukizwa na virusi vya ukimwi. Sikuumia hata kidogo, kwani nilishakata tamaa ya maisha. Niliamua kufanya makusudi mapenzi na watu ili kuwaambukiza, na wengi walikuwa ni waume za watu. Lakini mwaka huu mwanzoni niliamua kuokoka na kuachana na hayo mambo. Nimenunua kitabu cha biashara na nina biashara yangu. Nauza maji. Nauza maji ya jumla na najitahidi sana kuishi bila kuwa na mwanaume, japo ni ngumu. Tangu kuokoka najitahidi sana kuacha kufanya mapenzi na wanaume, lakini nashindwa. Bado nina mabwana zangu na wananisumbua. Ila nimeweza kwa miezi 3 sasa. Uume wangu haufanyi kazi na nimeshakata tamaa ya maisha. Nimeamua kuandika kisa changu kwani nataka watu wajue kitu ambacho kilinikuta. Wanaotuhukumu wajue kwa mimi naongea na mashoga wengi. Ni wachache sana wanaopenda kufanya hivyo. Wengi wameharibiwa kipindi wakiwa wadogo. Tena na watu wao wa karibu walioaminiwa na familia zao. Na watu walioamini sana kwenye familia ndio waliweza kuharibiwa nao. Kuna walioharibiwa na baba wadogo kama mimi, wajomba na marafiki wa baba zao, wachungaji, mashehe na wengine hata baba zao wazazi. Kabla ya kunihukumu mimi, naomba nikujulishe wewe baba na wewe mama, lini unaongea na mwanao? Ni lini unamkagua mwanao mdogo? Yule mjomba au baba mdogo au jirani ambaye anamnunulia zawadi, ulishawahi kuchunguza chochote kile? Ulishawahi kumuuliza mwanao kuhusu shuleni, kuhusu mwalimu wake wa darasa au kuhusu kiongozi wake wa dini, kujua wanafanya nini?
Tumie kisa changu kumlinda mwanao. Mimi nishaharibika, lakini yeye pengine unaweza kumnusuru. Na huo ndio mwisho wa simulizi. Ndugu msikilizaji, nimesoma makala hii kuitoa sehemu kwa sababu huwa ninaongea na watu waathirika kama hawa. Nataka nikujulishe jambo. Dunia imeharibika. Msiweze kuwasema mashoga vibaya, kwa sababu wale kuna tatizo nyuma yao ambayo inawapelekea wao kuwa vile. Napenda nikujulishe ndugu msikilizaji, usiwe mkali sana kupitiliza kwa watoto wako. Jitahidi kupata muda wa kuweza kukaa nao na kuweza kujua, je, tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Watoto wa kiume wanaharibiwa sana. Watoto wa kiume wanaharibiwa sana, na sio wa kiume tu, hata wa kike.
Na sio wa kiume tu, hata wa kike. Dunia imeharibika, jitahidi kukaa karibu na watoto wako.
Dunia imeharibika, jitahidi kukaa karibu na watoto wako.
Kama umefurahia na umependezewa na makala hii, basi naomba ukomenti hapo chini au utume ujumbe wako kupitia 0716446520 au kwa WhatsApp namba 0675
Kama umefurahia na umependezewa na makala hii, basi naomba ukomenti hapo chini au utume ujumbe wako kupitia 0716446520 au kwa WhatsApp namba 0675
40
40
6362 au 0686 986362.
6362 au 0686 98 6362.
Kwa makala nyingine nzuri za kusisimua na za kujifunza, usisite kuwasiliana nami.
Kwa makala nyingine nzuri za kusisimua na za kujifunza, usisite kuwasiliana nami.
Basi ulikuwa nami Muhando the Great, nikutakie siku njema, asante sana.
Basi ulikuwa nami Muhando the Great, nikutakie siku njema, asante sana.